Kakamega County isiwe kama mall ambayo watu wanaenda tu huko ndani wananunua vitu na wanatoka, hawajui hata hiyo mall ni ya nani. Ndio tumesema sisi kama mojawapo ya county ya Western Region hatutaki watu watoke Bungoma, watu watoke Vihiga, watu watoke Trans Nzoia, watu watoke Busia kuja tu hapa kutembea. Wakitaka siasa yoyote wanaenda Kakamega, wakitaka siasa wanaenda Kakamega. Mtu anakuambia anatafuta president, anatafuta, anakuja hapa Kakamega, Bungoma, anarudi kwa bar hapa kukunywa. Unakimbia huko juu, unasema mimi nimeweka Waluhya pamoja, unataka kukulia kwa Waluhya. Tumesema Kakamega ina watu wengi milioni 2 kuliko hao wengine wote. Waluhya wowote wakitaka tuje pamoja waanzie Kakamega, ndio kubwa. Ikiwa ni umoja wa Waluhya, tukikaa kwa meza tunataka mtu wa Kakamega awe hapo.
Naam, na ndiposa wengi wanauliza umoja wa jamii ya Waluhya utapatikana vipi iwapo viongozi wenyewe katika maeneo ya magharibi, eneo lile la magharibi, hawazungumzi kwa sauti moja. Alipoyatoa matamshi hayo, viongozi Moses Wetangula na Boni Khalwale walimjibu Wycliffe Oparanya kwa kauli hizi. Tupate kauli hizo kisha tutaendelea.
Any other side shows are unworthy of my comment because they don't add value to what we want to do.
Mheshimiwa Oparanya, nisikize bana. Kama unaanza hiyo siasa ya kusema kwamba mtu asindue siasa yake kutoka kwao, ati Wetangula aende kwao alizaliwa Bungoma, basi wewe wakati utasindua yako ya gavana, usisindue Kakamega, nenda usindue kule Manyulia.
Naam. Ndio matamshi hayo ya viongozi wa maeneo ya magharibi kuhusiana na ule mpango aliokuwa nao Moses Wetangula wa kupanga kuzindua azma yake kuwania urais kaunti ya Kakamega. Ulishuhudia yaliyotukia siku ya Jumamosi kuhusiana na hafla hiyo. Wengi wamemlaumu gavana wa kaunti ya Kakamega kwa kuhusika kwa njia moja au nyingine katika kupanga yaliyoshuhudiwa. Yeye mwenyewe amejitokeza hadharani na kukana kwamba alihusika, lakini leo tumemwona afisa wake aliyekamatwa akifikishwa kotini leo kujibu mashtaka au makosa ya kuhusika katika kupanga ile vurugu iliyoshuhudiwa. Leo gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya aliomba nafasi rasmi kwenye jukwaa la KTN ili kuweza kujibu maswali yote ambayo Wakenya wanayauliza kuhusiana na aliyopangwa. Sijui imekuwaje hajafika hadi sasa. Alitueleza kwamba yuko njiani anakuja kujibu maswali yote, kwa hivyo tumpe nafasi ili kueleza bayana kilichotokea, lakini hadi sasa hajafika. Nafasi tulimpa, ye mwenyewe atatueleza ni kwa nini amesusia wito ambao nafasi ambayo yeye mwenyewe aliomba. Franco Tieno ni mwenzangu katika kuandaa jukwaa la KTN.
Na. Na.
Ulishuhudia yale ambayo yalishuhudiwa siku ya Jumamosi kunradhi.
Mm. Mm.
Maoni yako kama mwanahabari ambaye amekuwepo, ameshuhudia chaguzi nyingi ambazo zimepita, ulionaje yaliyoshuhudiwa?
Mm. Naam, asante sana Zubeda. Kwa kweli unajua eneo la magharibi ni eneo ambalo huwa linavutia sana hisia za kisiasa, na ukizingatia kwamba vile vile ni ngome ambayo ni nzito sana kwa kinara wa CORD Raila Odinga. Jamii ya Waluhya kwa kweli si mara ya kwanza tukiona tofauti kama hizi zikitokea, maanake kule kuna various subclans, zile koo ambazo zinafanya nini nzima ya Waluhya. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba tu ni zile siasa ndogo ndogo za kiukoo tu, ambapo unaona kwamba huyu ni Maragoli na huyu ni Mbukusu na kadhalika. Kwa hivyo labda tu itachukua muda ili jamii hizi zipate kutangamana vizuri, lakini ninavyohisi ni kwamba kiongozi wa CORD Raila Odinga analo jukumu sana la kuwaweka pamoja hawa wanasiasa, kwa sababu kumbuka kwamba ni mrengo mzima wa CORD, ambapo sasa kama ni Ford Kenya na mwingine ni ODM, na wanapolumbana hivi basi haileti picha nzuri, na ndiposa basi fursa tulimpa Mheshimiwa Gavana angefika, sijui atafika saa ngapi, lakini
Muda umekwisha. Lakini alipohojiwa, alipoulizwa ni kwa nini hakuhudhuria ile hafla iliyoandaliwa na Moses Wetangula, alisema ni kwa sababu yeye ni wa ODM, Wetangula Yeye ni wa ODM, Wetangula ni wa Ford Kenya. Sijui kama ni ishara kwamba muungano huu huenda unatengana ama inakuwaje iwapo anazungumza hivyo, kwa sababu wengi walidhania kwamba kama kiongozi wa kaunti ilikuwa nafasi nzuri yeye kwenda pale kuonyesha ule umoja wa CORD, lakini akajitenga kwa kusema hawezi kuhudhuria kwa sababu yeye si wa Ford Kenya.
Naam, sasa ndilo swali ambalo sasa watu wengi ambao labda naweza nikasema kwamba ni wadadisi wa kisiasa wanauliza, manake ikiwa ni familia nzima ya CORD, alafu sasa mwenzenu anazindua azma yake ya kuwa rais, bila shaka tungependa kuona kwamba wote mnakuja pamoja kama familia. Na ndipo sasa hata katika magazeti hivi leo, gazeti letu la Standard, umeona kwamba watu wameuliza kwamba kinara wa CORD Raila Odinga alikuwa wapi?
Mbona hakuwepo?
Mbona hakufika? Manake hatujaona hata katika mitandao ya kijamii ya Facebook, labda Raila anasema kwamba sikufika kwa nini, kitu kama hicho. Hii familia basi wengi watauliza maswali kwamba je, umoja wenu uko wapi?
Naam.
Sasa wako na mtihani mgumu sana.
Naam, kwa sababu tunaona Kalonzo Musyoka wengi wanasema kwamba huenda yeye pia atazindua azma yake ya kuwania urais hivi karibuni. Wetangula ndiye huyo amezindua yake, na tunatarajia Raila pia atazindua yake. Huenda sasa wanataka kutumia nafasi hii kuleta ile ni kama strategy ama ni mpango ambao wako nao wa kutaka kuuza CORD ama kuna mengi ambayo hatuyajui kuhusiana na hayo yote yanayoshuhudia kwa sasa.
Naam. Mbinu. Yeah, manake katika siasa kuna hesabu za siasa, lakini sasa hesabu zenyewe zinapoleta sasa watu kujeruhiwa, sasa ni hesabu zipi mnapiga? Manake mzee mmoja ambaye ni umri wa miaka 99 alijeruhiwa katika ile purukushani pale katika jukwaa. Yule jamaa aliporusha kile nini ile tear gas. Kwa hivyo pamoja na kwamba ni mahesabu ya kisiasa kwamba sasa je, watu waangazie CORD sana, mashabiki wao waangalie vile vile. Sasa tunaangalia je, hizi athari zinazokuja na hizi hesabu zenu kwamba mtu anapigwa, mtu mwingine anaumia, anajeruhiwa, analazwa hospitalini, ni hesabu zipi hizi?
Kwa sababu kuna kauli ambazo zinaingia hapa ambapo CORD, muungano huu umenasibishwa na fujo, purukushani kila wakati, mambo yakiandaliwa ni lazima yaandamane na fujo. Picha kama hiyo, hasa wakati huu ambapo wanajitayarisha kwa uchaguzi, inapaswa kufutiliwa vipi na ina athari gani labda kwa kampeni zao kwa mfano?
Na ndio sasa hesabu ambayo kina Philip Etale wakiwa pale katika makao makuu ya Orange House, inabidi sasa waongee na viongozi wao, manake sasa wanakuwa wao wenyewe wanajiharibia kwa sababu Wakenya wana macho yao wanawaangalia, vile vile wapinzani wao kina Jubilee wanaangalia. Kwa hivyo itabidi basi wapige mahesabu yao, Zubeida.
Naam, Kananu Oparanya na ODM wanafaa kutueleza ni nini haswa ambacho kinaendelea katika ule muungano. Huyu ni Jeff akiwa Kitale. Kuna mwingine anasema Oparanya anapaswa kuomba msamaha kwa wafuasi wao wa CORD. Je, mtazamaji, unahisi vipi kuhusiana na yale ambayo yalishuhudiwa kaunti ya Kakamega? Tuiye radhi, tumejaribu, tumetoa nafasi yetu kwa gavana Wycliffe Oparanya aliyetuomba nafasi, tumempa nafasi lakini hajawajibika, hajajitokeza kunradhi. Labda wakati mwingine iwapo atakubali kuja, tutamleta hapa studioni aweze kujibu maswali yote ulionayo kuhusiana na yale yaliyoshuhudiwa kaunti ya Kakamega. Bado tunazidi kufuatilia tuone matukio yanavyojiri katika muungano wa CORD na tutazidi kukupasha taarifa hizo kwa kina. Tukutane tena hapo kesho ambapo tumekuandalia kipindi maalum kuhusiana na ule uamuzi utakaotolewa na mahakama ya ICC. Nimekuwa wako Zubeida Koome na kutakia usiku mwema. Usiende mbali kwani Ali Manzu namuona yuko tayari kwa taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.